Nimewahi nyumbani, nimetoka nyumbani mapema ili nije nichukue jezi.
Chai umechemsha lakini?
Nimefunga leo kwa ajili ya kuja kuchukua jezi.
Yaani leo umefunga kwa sababu?
Kuja kuchukua jezi mpya.
Sasa si utakufa njaa?
Kwa sababu kama nisingefunga ile hela kula chai asubuhi, chai ya mchana, chakula cha mchana singepungua hela. Mimi nilikuwa na 20,000 tu. Ndio nimefidia hiyo 20,000 nyingine.
Na kwa nini rangi hii?
Rangi hiyo. Umeona rangi hiyo? Hebu niambie jezi hiyo na rangi, lakini waulize wale watu wa Simba, Amedali muulize jezi zao wana rangi hiyo. Atakujibu nini? Watasema tumeloa.
Wameloa. Jezi nzuri.
Ehe.
Kwa hiyo hapo baada ya kupata sasa leo kwato.
Hapo ndio nasema nisipopata chakula cha leo ni sawa ni kufunga Ramadhani.
Kwa hiyo unakaa nayo tu hivyo hivyo, yani wewe umefurahi.
We kule mtaani watu watakuwa wananigoja nimekuja na jezi, sijakuja na jezi kule kazini.
Yaani kwamba umetoka umeacha biti kule mtaani.
Ehe, anasema huwezi, nikasema lazima ninunue. Na safari jezi hizi na mwaka jana hizi ndio kali sana, kali mno. Za balaa.
Mbona umenunua moja kule nyumbani familia?
Nimeshanunua nyingine nimeweka kwenye begi.
Umeweka kwa begi liko wapi?
We ile kule sioni. Nione ile begi ina jezi mbili nyingine.
Begi kubwa.
Begi kubwa, ndio maana nilichukua begi tupu nimejaza jezi.
Kwa hiyo familia nzima wananchi.
Familia nzima wananchi. Familia, acha tu nikwambie yule mdogo wangu pia ni mwananchi.
Kila mtu.
Kila mtu.
Yaani hiyo hairuhusiwi kutoka nje ya wananchi.
Hairuhusiwi wala haitatoka. Haitatoka kabisa sehemu yote. Sasa hivi Yanga inajulikana dunia nzima, dunia nzima. Na Simba inajulikana wapi dunia nzima? Hebu niambie jana jezi ili zinduliwa na nani?
Zinduliwa Ikulu.
Mama Samia mwenyewe na rais wa Malawi. Hebu jezi za Simba zimezinduliwa na Mama Samia na rais yoyote? Sasa waulize tu watazinduliwa na nani?
Huko nyuma unaenda kuandika jina la nani?
Hapo nyuma namwandika nani? Hiyo unajua namwandika nani? Mayele.
Kwa nini Mayele?
Hapo Mayele hapo azisikii yote nitawaandika. Naenda kuprint tree mzima.
Yaani huko nyuma unaandika jina moja moja.
Yes, hapo no. Hapo unaandika Mayele hapo wanakuprintia kabisa jina wachezaji wote.
Kwa hiyo unaandika Mayele, Azizi, Musonda, Mzize.
Wote, wote Mzize. Simwandiki nani waliondoka, tunawaomba walipoenda wacheze vizuri. Lakini wale waliobaki nitawaandika wote. Na mechi ya kwanza nangoja tu ichezwe na niende nikashuhudie.
Hizi taarifa hizo za kusema kwamba Mayele kama anaondoka, kama anaondoka.
Mayele hajaondoka. Mayele mwaka mmoja alikuwa nayo mpaka 2024 na akaongeza mwaka mmoja ingine. Waambie watu wa Simba kama hawana wachezaji kununua timu ndogo ndogo ya mtaani wako tayari kucheza. Na safari tumesajili wachezaji wa Tanzania sio wa nje, kwa sababu mama nani Mheshimiwa Kikwete amesema kwa nini tusiwape chansi wachezaji wa Tanzania? Sasa tutaona Tanzania na nje tuko pamoja. Wale wameenda kumchukua nani huko airport? Watu wa Hilal wamesemaje? Kaondoka mkataba wake sijui hajaisha na kaondoka hivyo hivyo kama Feisal alivyoondoka.
Huyo bana, zungumza leo kuna unacheza ya Young Africans na Nyasa Big Bullet.
Yes, tunawaomba kila laheri. Tunajua watafaulu na watapiga goli 2 au goli 3. Yupo nani kule? Mzize yupo. Lomalisa yupo. Wote wako. Tuna wasiwasi gani? Wala wachezaji wengine kama hawapo wamepumzika, lakini wachezaji wengine wa under 20 walivyochukuliwa wale wataonesha uwezo wao leo saa 10.
Babage.
Ati Babage tusina wasiwasi, yuko, ndio maana tumeshamleta. Watu wa Simba wakae vizuri saa 10 waangalie bas.
Namna ambavyo mpira unacheza.
Vikombe vitatu ni muhimu, tunachukua. Safari Mapinduzi pia tutachukua na CAF pia tunachukua. Ina maana vikombe ngapi? 5. Mchezo imeisha. Baadaye Mwenyezi Mungu ndio anajua zaidi. Lakini sisi tunayo vikombe vyote vinaingia Jangwani. Haya mama.
Umeua. Kwa hapa Azizi, Mayele, Musonda, kila mtu anaenda kuandika.
Wote niye mnaangalia jezi nzima itakuwa hapo wachezaji wa Yanga, wachezaji wa Yanga tu basi. Na hapo ndaandika juu Hersi, Engineer Hersi.
Rais.
Rais Engineer Hersi na hapo GSM.
Umetisha. Hii ya mbele haitoshi hii GSM.
Mbele.
Maana huku mbele ipo unaenda kuandika
Mbele haitoshi, haitoshi yote itajaa, utaona tu siku. Wewe Mpenja, siku ukiniona mimi sifuagi baibui uwanjani. Lakini kumbuka sura yangu. Mechi ya kwanza nitafute, nitakuonyesha t-shirt yangu ilivyojaa na majina.
Nitakuja nikuulize.
Asante. Asante.
Bana, hivi ndivyo hali inavyoendelea hapa makao makuu ya klabu ya Young Africans Jangwani, wananchi wakiendelea na manunuzi ya jezi mpya ambazo zilitambulishwa, zilizinduliwa rasmi kwenye ikulu pale Malawi na rais wa Malawi Lazarus Chikwera. Mimi naitwa Latifa Anafi na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo. Acha nikwambie habari njema kutoka kwa Vunja Bei. Wanauza pia jezi, lakini pia wanapatikana mikoani. Nenda bana kwenye maduka ya Vunja Bei kwa ajili ya kupata jezi hizo. Lakini pia ninazo habari njema kutoka Vijana Real Estate. Wanauza viwanja bora ambavyo vimekwisha kupimwa. Ukitaka kupata kiwanja hiko, tembelea pale Tegeta Azania Chief House ghorofa ya kwanza. Nenda ukapata kiwanja ambacho tayari kimekwisha kupimwa. Hivi ndivyo hali inavyoendelea hapa. Nataka tuzungumze kidogo, maana mwananchi huyu hapa. Uko vizuri?
Mambo vipi?
Niko vizuri, tuangalie kamera.
Okay.
Mbona jezi nyingi mkononi, nyingine umevaa?
Hii bwana, hii bwana, hii ya mpenzi wangu na hii ni ya kwangu.
Tutamaliza mzigo shehe yangu. Wananchi mna sifa. Yaani leo kila ninayezungumza naye, hii ya waifu, hii ya kwangu, hii ya waifu, hii ya kwangu.
Na jambo ambalo nataka kuwapa wananchi, jambo jema kabisa, ni kwamba tarehe 22 mimi nafunga ndoa. Natarajia kuiona hii jezi ukumbini, nikiingia nayo ukumbini, sababu hii jezi imenishtua sana.
Kama mbadala wa suti.
Kama mbadala wa suti. 22 mwezi huu nafanya
Sasa chini utavalia kipensi au utavalia suruali ya
hii, inavyoingia navaa suti, ila baadaye ninapochange mavazi nitavaa jezi na koti la suti na raba na jeans.
sifa?
Lazima niwe na mtoko wa tofauti.
Sifa bana.
Karibuni tukutane tarehe 22. Mungu akijalia mtakutana na hicho kitu.
Hizo sasa sifa wananchi, hadi kwenye harusi mwende na jezi.
Sasa mtoko huu mama, mtoko huu unauonaje? Wewe mtoko huu unaonaje? Sheria tumpe maua yake Sheria Ngowi angali bado yuko hai na anaitumikia klabu yetu. Anatoa vitu vya hatari sana. Hii ni jezi bora kabisa Afrika. Naamini hilo. Sisi ndio maana tunajiamini, tunazindua jezi wa kwanza. Kwa sababu naamini tunachokifanya ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo Sheria Ngowi bwana hapo big up. Ametutendea haki wananchi na mzigo kama mnavyoona
Umetisha.
umetisha sana.
Kwa namna ambavyo naona quality ina sadiki ile bei ambayo inauzwa, au ni ndogo au ni kubwa?
Bwana, hii bei kwanza ni ndogo. Hii jezi kwa iuze hata 80 tungenunua. Kwa sababu kama tumenunua jezi za kimataifa shilingi 50,000, unashindaje kununua jezi ya ligi shilingi 80,000?
80,000 tena.
Yaani hatumtendei haki huyu mtengenezaji na mbunifu na klabu yetu. Hii jezi iuze 80 laki tungenunua.
Kwa hiyo hujapenda kuuzwa jezi 40,000.
40,000 bado ni bei ndogo kwa quality hii ya jezi hii. Jezi ni nzuri, jezi bora, jezi ya kisasa, ina mikato ya kijanja, unaivaa popote. Huu ni mtoko. Hii ni jezi ya mtoko, sio jezi ya kwenda uwanjani.
Mwitikio wa wananchi ukoje hapa, namna ambavyo unaona, lakini pia huduma zinavyoendelea?
Katika kitu kimenifurahisha kwenye klabu yetu ni utaratibu wa jezi. Kama mnavyoona hapa, mawakala wote, maduka yote jezi inapatikana. Yaani jezi imezinduliwa jana, lakini hakuna duka ambalo halijapata huu mzigo. Ndio maana unaona foleni hapo imekuwa ndogo tofauti na misimu yote iliyopita. Hakuna vurugu. Mimi nimekuja dakika moja nimehudumiwa. Ndio maana ukienda Vunja Bei mzigo upo, ukienda kwa Shalo Magomeni upo mzigo, ukienda kwa ndugu yetu Mpe Salamu mzigo upo. Hakuna duka ambalo halina huu mzigo sasa hivi. Popote ukienda ambayo anatoa oda yake mzigo upo. Na jezi haijavuja. Ndio uone kwamba hichi kitu kimetolewa kiprofessional. Jezi haijavuja, lakini kila wakala Tanzania nzima mzigo anao.
Bana, ulikuwa unazungumza?
Habari asubuhi bwana.
Salama, kwema. Wewe unaitwa nani?
Kwema kabisa. Mimi naitwa Abdul Selemani bwana.
Abdul Selemani, umepata jezi. Hii ndio ile dark blue ile.
Hii ndo ile dark blue ile.
Kuna kijani, kuna njano. Kwa nini ukachagua rangi ya dark blue?
Hai bwana, hii dark blue iko vizuri sana. Yaani hii jezi unaweza ukavaa maeneo yote. Unaweza ukavaa hata bungeni, unaweza ukavaa hata yani sehemu za kazi, unaweza ukavaa kote tu.
Hadi sehemu za kazi, kazini unatafuta kufukuzwa kazi.
Unaweza ukavaa kwa siku zile za kawaida Ijumaa, unaweza ukavaa ukatupia. Na box inaweza kukufuta kazi. Huu uzi wa Sheria Ngowi bwana, yule jamaa ni mbunifu sana. Uzi huu material yake original, lakini pia ukivaa rangi yoyote, uwe mweusi, uwe mweupe, maji ya kunde, huu uzi unakutoa. Unapendeza.
Na kwa namna ambavyo umeiona hiyo jezi, bei ambayo inauzwa, hivi inalingana kweli kwa thamani?
Kwa kweli, hii jezi hata wangefanya kama zile za haya 50,000, wananchi tungejitokeza kununua. Mimi nilipoona jana usiku tu kwenye clip kwamba kuna uzi umeingia, basi moja kwa moja nikaipoint jezi ya dark blue. Bwana, huu uzi unaendana na bei. Hata wangesema wazidishe, pia viongozi nisinge walaumu.
Na umenunua jezi ngapi wewe? Maana wengi hapa wakisema mimi napelekea familia, mimi napelekea mke, mimi napelekea mpenzi.
Kwa sababu bado masuala ya mke Nimejinunulia mwenyewe kwanza.
Akitokea
Akitokea wengine katika familia yangu, wengine ni upande wa pili, lakini wakitokea wakisema tumekubali uuzi, Jangwani si mbali hapa.
Mnasema kwa sababu imezinduliwa Ikulu basi mnasema jezi ya Ikulu.
Hii ni jezi ya Ikulu kama msemaji wetu alivyosema kwamba hii jezi tuite uzi wa Ikulu. Ukija kununua useme uzi wa Ikulu, basi alikuwa anamaanisha hii jezi hata Ikulu unaweza ukavaa na ukaeleweka. Ukaeleweka kabisa.
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe, wewe.